Natoa kwanza pole kwa warescapés wote wa Gatumba,
Ntanze pole kandi ku Banyamulenge bose, imiryango yose y'Abanyamulenge.
pole kwa
Ntanze pole kandi ku abantu bose bafite icyo kibazo cyacu cyo guhigwa cyangwa cyo kwangwa, Abatutsi bose aho bari ndetse n'abasa nabo.
Na pole kwa Watutsi wote ambao tunachangia shida hii na wengine ambao wanafanana na Watutsi.
Kuvuga kuri uyu munsi biratugora, ariko turagerageza, muze kutwihangana.
Haijakuwa hata kamwe rahisi kuzungumza kwa maneno haya, lakini tutajaribu.
Kubera ko aya mazina yose bavuye kuvuga hano, njyewe rwose gusa n'uri kubaho.
Majina ambao wanatoka kusema, mimi nilikuwa hapo wakiwazungumza, najua kila mtu.
Twari dutuye Uvira, précisément muri quartier Kimanga, avenue ya Stade, ni ho hari mu rugo.
Mimi peke yangu jamaa ilikuwa inakaa kwa Uvira pa Kimanga.
Igihe kiragera nyine 2004 dutangira kugira amagambo y'urwango agaragara kuri twebwe ubwoko bw'Abanyamulenge.
Kwa mwaka wa 2004 tension na chuki ilipanda juu zaidi kuhusu sisi Wanyamulenge.
I Buvira cyangwa ahandi hose hari Umunyamulenge, i Bukavu no mu Burundi.
Uvira, Bukavu, Bibokoboko na nafasi zingine.
Birakura kugeza igihe twafashe umwanzuro ababyeyi wo duhunga tukajya mu Burundi.
Wazazi waliona hayo na wakaamua kukimbilia nchi ya Burundi.
Kuva njyeweho nigaga kuri Zawadi no kugera ko basanze ku ishuri bajya kuntora mu rugo, no kugera Kavimvira kuri frontière yo mu Gatumba, twasanze amabariyeri y'abamayimayi agera muri atanu.
Kutoka fasi nilisoma kwa shule la Zawadi hadi kwa mpaka tulikuta barieri kama sita za Wamaimai siku hiyo.
Hari abamayimayi bose bari bamanutse, bari babizi ko turi guhunga, bakatwambura amafaranga, tugatanga amafaranga kugira ngo dutambuke.
Bariere hizo zilikuwa ni kunyanyasa jamaa zetu na kuacha wapite wakishanyanyasiwa.
Mbere ho gato tutarahunga haje amafamiye y'abagabo b'Ababembe avuye i Baraka.
Mbele hapo kidogo kuna jamaa za wandugu wa Bembe walikuja kutoka Baraka.
Bavuga ko bafite ihamya bagenzi babo bari gucura umugambi wo kuzica abantu bo batari muri uwo mugambi, ari nabo mwumvise amazina yabasomwe hano. Twarakomeje turahungana kugeza mu Gatumba, nabo harimo abapfuye.
Na hao walisema tuna habari kama kuna ndawa njama mbaya ya kuua watu wa kabila la Wanyamulenge, na ndiyo maana sisi hatuko kwa hayo, tumeamua kutoka. Na hao walikimbia pia wakaenda Burundi kwa kambi ya Gatumba na Wanyamulenge.
Byakomeje gukomera, urwango rukomeza kuba rwinshi kugeza hano i Bukavu habaye intambara by'abasirikare, kutumvikana hagati ya Colonel Mutebutsi na Mbusa Mabe.
Mbele ya hapo kulifuatilia Bukavu kutosikilizana kati ya ngazi za jeshi, ilikuwa ni Colonel Jules Mutebutsi na General Mbuza Mabe walikuwa hapa wa 33e Région Militaire.
Nuko turahunga tugeze mu Gatumba, dusanga HCR igomba kutwakirira aho bateguye, hari amashitingi agera nko muri atandatu gusa.
Tuliamua kukimbia na tukafika Gatumba, tunakuta kuna hizo majengo ya mabasi kama sita.
Bongeramo izindi ebyiri ziba umunani.
Waliongeza mbili zikawa block nane.
Bitewe n'ukuntu twanganaga, nta kuntu twari kujya muri ayo mashitingi umunani, ntibyakunda.
Tulikuwa wengi, hatungeenea kwa hizo block nane za shitingi.
Bahangura abafite ubushobozi bwabo, abafite amafaranga, ngo bajye gukodesha amazu hanze y'inkambi.
Wakaamua ili jamaa ambazo zina uwezo kidogo kwenda kwa hapo kwa site ya Gatumba na kujichukulia nyumba.
Abari babishoboye baragenda, ariko n'ubundi abantu bakomeza kuba benshi bakarara hanze.
Nyuma ya kutoka tulizidi tu kuwa wengi, wa mmoja kati yetu walikuwa wanalala nje.
Hashize ibyumweru 2 bubaka andi mahema y'umweru,
Nyuma ya juma 2 waliongeza jengo ingine, na hizo zilikuwa na couleur ya mweupe.
Kuko twe twabaga muri bâche zifite couleur ya vert.
Zetu zilikuwa na couleur ya vert.
Atubwira ko muri izo bâche z'umweru nta Munyamulenge wemerewe kuzijyamo, zizakira Abarundi bazaba bari guhunguka.
Tuliambiwa kwa bâches hizo za nyeupe zimejengwa, hakuna mtu wa kabila yetu ataingia, ni zitawachukua Warundi ambao wanarudi kwao.
Tugize iminsi tuhatuye, nyuma y'icyumweru dusanga harimo andi moko y'Abakongomani twabanaga nabo bagize ubwoba barahunga.
Kisha siku kidogo tulikuta shitingi hizo zimetiwa ndani, wenzetu wa Kongomani kutoka kwetu Kongo walikimbia nao, na hao walikuwa wakitoka kwa makabila zingine.
Bamwe tuzi, Abapfurero, Abavira, bagize ubwoba barahunga, nibo baje kuba muri izo shitingi z'umweru.
Na ni watu tulikuwa tunajua, sababu sisi wengi tulitoka Uvira.
Nuko turakomeza turahaba. Activité twagiraga nk'abajene, njye nari mfite imyaka 17, twajyaga mu mupira n'amakanisa, n'izo activité twari tugira nk'abantu bari mu nkambi.
Sisi kama vijana, mimi nilikuwa na miaka 17, tulikuwa activité principale ni kucheza mpira.
Tukajya gukina umupira muri ekipe twagiraga yitwa Twegerane. Twari tuvuye Uvira, twari qualifié muri deuxième division y'icyo gihe.
Tulikuwa na timu yetu ya mpira inaitwa Twegerane, ilitoka Uvira na iko qualifié mu deuxième division.
Tugakina amamaci n'abaturanyi Abarundi twasanze, no ku mugoroba wa le 13 twari twakoze match n'abo Barundi, ekipe y'Abarundi.
Tulikuwa tukicheza na ndugu Warundi ambao walitupokea. Hata siku hiyo ya le 13 tulikuwa na match na ndugu zetu wa Warundi.
Tuvuye ku mupira,
Tulipotoka kwa match hiyo,
njye nari umukorali, njya muri korali.
Mimi nilienda kwa kwaya.
Turi muri korali, mu mugoroba uri kuba mu mwijima,
Ilikuwa ni jioni, giza inaingia.
Haza umwana umwe w'umusore, ndamwibuka, yaranapfuye, bamuvuze, witwa Ngwabi, aravuga ati: "Nyamara aho twakiniye jewe nahabona."
Yeye alisema mahali ambapo tulichezea mpira leo niliona watu hapo.
Kubera ko twari tugira abasirikare bacunze inkambi, nta kintu na kimwe twiyumvishaga ko bishobora kuba, baramucecekesha, ntibabyitaho.
Lakini sababu tulikuwa na jeshi ambalo linahusika na usalama wa kambi, hatukuhangaika na hayo masemi yake.
Kugera nka saa 2:30, urumva twari turi benshi, kugira ngo abantu bajye koga byasabaga ko rimwe na rimwe dutegereza ijoro kugira ngo tubone aho twikinga, amadushe ari makeya.
Sababu kambi ilikuwa na watu wengi, tulikuwa tukingoja usiku ili tupate nafasi ya kuoga hapo nje kwa giza.
Hari abamama rero bagiye koga nka saa 2:30, nabo bagira ubwoba, bumvishije abantu, bamena amazi, baragaruka, baravuga ati: "Nyamara twagize ubwoba, hariya hashobora kuba hari abantu."
Kwa saa 2:30 za usiku, wamama walienda oga, walirudi mbio haraka wakisema tumeona watu hapo pembeni.
Ntihashize isaha imwe.
Haikupita saa.
Mbere gato ngarutse inyuma, tukigera mu Gatumba, baratubwiye abasirikare ngo hano hari inka zororewe inyuma ya kambi, hari abizi baza kuziba bibye.
Wakati tulifika kwa kambi, tuliambiwa na jeshi, hapa nje ya kambi kuna wafunga ng'ombe na mara nyingi kuna wizi unapitikana hapo. Mkisikia masasi msio na hofu, sababu tunakimbiza hao wizi wa kuja kuiba ng'ombe.
Bakarasa tukabona birashize.
Ilikuwa ni kawaida kusikia masasi kwa usiku, sababu tunasema ni hao wizi wa ng'ombe tu,
Dusa n'ababimenyereye.
Na tulizoea hiyo.
Igihe rero batangiye kurasa mu kambi neza,
Wakati masasi ilianza kwa kambi siku hiyo,
twagize ngo ni ibisanzwe, ni amasasu.
Tuliwaza ni ile masasi ya kawaida ya wizi wa ng'ombe.
Wenda iyo tubimenya twari kugenda, benshi bari gukira.
Haingekuwa hiyo zoezi ya kuwa masasi inalia kila siku, tungekimbia na watu wengi hawangekufa.
Twaje kumva induru iravuze.
Tulianza sikia watu wakilalamika,
Usohoka wese ashaka guhunga bakamurasa.
Kila mtu ambaye alijaribu kutoka alipigwa risasi.
Kuguma muri shitingi si cyo cyari igisubizo.
Kubaki kwa shitingi haikukuwa ndio solution.
Ni igihe byafashe guhera nka saa 4 kugera hafi saa 9, bica umwe kuri umwe, shitingi ku yindi.
Attaque hiyo ilichukua muda kuanzia kama saa 4 hadi saa 9 ya usiku, ingalipo tulisikia kama jeshi na kambi ilikuwa kwa 500 mètres.
Muri shitingi twari dutuye, twari duturanye na Pasiteri Minyati.
Kwa shitingi hii ya jamaa langu tulikuwa tunaishi na Familia la Minyati ambayo tumesikia hapa.
Twari duturanye na Nyamusore bamaze kuvuga
Tuliishi pia na jamaa la Nyamusore ambayo mmesikia ambayo iliuawa yote.
Twari tubana na Kanyabitabo.
Tulikuwa pia na jamaa la Kanyabitabo Na jamaa la Gasosi ambayo mmesikia hapa.
Gasozi. Abo bose nibo bari batangira.
Hao ndio walikuwa mwanzo wa block, Sisi tulikuwa mwisho wa block.
Twebwe tugahita. Nari ndi kumwe na data wacu ari mu murenge witwa Abagabo, yararashwe umunsi akaboko.
Mimi binafsi nilikuwa na baba yangu mdogo anaitwa Bagabo, alipigwa risasi usiku, kwa leo yupo Minembwe.
Ndi kumwe na murumuna wanjye.
Na mdogo yangu.
Kubera ko we yigeze haba nk'umusirikare, yahise abibona bamaze kurasa Faustin, Pasiteri Faustin.
Yeye kama mtu ambaye alikuwa jeshi alitambua rahisi kama kuna kitu si kawaida.
Agiye gutora radiyo ye bahita bamurasa.
Wakati alitafuta chukua redio yake pembeni, alipigwa risasi.
Ahita ambwira ngo: "Sha, urapfuye, murapfuye, dore bamaze kurasa Nyati." Adushaturira shitingi turasohoka.
Alituambia hii ni hatari, yeye akachukua akakata shitingi nyuma na hii ikatuwezesha kutoka.
Tugenda, murumuna wanjye abona inshuti ye yitwa Asikofu aho bamaze kurasa.
Wakati tulikuwa tukitoka, ndugu yangu aliona rafiki yake alikuwa akiitwa Askofu amepigwa risasi,
Agira ngo aracyari muzima, amuryamaho.
Akawaza Askofu angali mzima, na yeye akalala juu yake.
Byabaye urugamba uri kuraswa, biba urugamba kugira ngo mubyutse mukuraho byibura turenge, kuko inyuma cyari muri nka metero nka 10 gusa.
Mimi sasa nilianza kushughulika na kukokota, sababu kwa mita kama 10 kulikuwa nafasi wanafuga ng'ombe.
Imana irabifashamo, ndabishobora, ndamujyana, twinjira, mbona tugezeyo amahoro, bari kuturasa, twinjira mu kibuga cy'inka. Umwungeri twasanzemo aratubwira ngo ubwo mugeze hano muhumure.
Tuliingia fasi hiyo wanafuga ng'ombe, na mtu tulikuta akawambia, ikiwa mmefika hapa hamtakufa tena.
Dusangamo abandi nabo bari bamaze kugeramo.
Tulikuta wengine ambapo walikuwa tayari wamefika.
Turategereza kugeza igihe amasasu yarangiriye.
Tukasubiri hapo hadi masasi ishe.
Hagati aho ba basirikare barindaga inkambi ntabwo twongeye kumva banarasa n'isasu na rimwe, ntabwo twababonye.
Mshangao ilikuwa masaa hayo yote hatukusikia hata risasi moja la jeshi ambalo linalinda kambi.
Kuri metero 300, kuko babivuze no muri documentaire, hari amaka atatu: hari camp y'abajandarume n'icamp y'abasirikare b'Abarundi.
300 mètres na camp kulikuwa camp tatu za jeshi la gendarmerie na jeshi la Burundi.
No kuva i Bujumbura kugera mu Gatumba ni iminota itageze 10.
Kutoka Bujumbura senta mpaka Gatumba ni kitu kama dakika 10,
Aho bose ntabwo twabonye.
Lakini hatukupata hata mtu mmoja kuja kutu.
Noneho mu masasu hari umugabo umwe witwa Mukwiye.
Kwa masasi kuna mtu anaitwa Mukwiye.
Mukwiye bamusomye hano, yari afite abagore babiri, umufurero n'Umunyamurenge.
Alikuwa na wabibi wawili, mmoja kati ya bibi yake alikuwa wa kabila ya Kinyamulenge na mwingine wa Mfuliru.
Noneho amasasu avuga ari ku mugore w'Umufurero.
Wakati masasi ilianza alikuwa kwa bibi yake wa pili wa kabila la
Muri iyo kambi y'amashitingi y'umweru.
Kwa hiyo hizo block za rangi nyeupe.
Agize ngo asohoke, bamubwira mu Gifurero: "Ugiye hehe?"
Wakati alitaka toka, aliambiwa kwa lugha ya Kifuliru, "Unaenda wapi?"
Kubera ko yari azi Igifurero, arabasubiza, arababwira ati: "Ngiye kureba abana." Aramubwira ngo: "Subira mu nzu."
Aliambiwa naye akajibu pia kwa lugha ya Kifuliru, wakamwambia, "Rudi ndani ya nyumba."
Yagumye muri iyo nzu, ariko umuryango wiwe nawe warapfuye.
Alibaki ndani ya nyumba hiyo, lakini jamaa lake la bibi wa Mnyamulenge yote iliuawa.
So ibyo byose ijambo ushobora kuvuga nta kugeza ubu ngubu turi gukomera mu myaka 21.
Kwa leo ambayo ni miaka 21,
Abantu bapfuye bangana kuriya n'abandi barakomereka, tukaba tutarabona ubutabera n'ubuzima.
Mlisikia idadi ya watu ambao waliuawa na wale ambao waliumizwa, lakini kimshangao hatujapata réparation na justice.
Igihugu cy'u Burundi, HCR, UN, East Africa na Union Européenne na Union Africaine, nta n'umwe uragerageza no kuvuga ngo Agathon Rwasa wabyivugiye afatwe.
Nchi ya Burundi, nchi yetu ya Kongo na zingine zote na communauté internationale, hakuna hata mtu anasema Agathon ashikwe na atiwe mahakamani.
Soza ndibuka abana twanganaga twiganye twakinaga umupira.
Nikimaliza kwangu na wakumbuka génération yangu ambaye ilipotelea hapo.
Giraneza Ruterera, ndibuka ngo Bikarara, ndibuka Bisetsa Rukamigwa, Nyamunezero Muhire na Askofu Shoma, turahorana muri njye buri munsi, turi kumwe nawe.
Asante sana ndugu Mugabe, na ujipe moyo kwa témoignage yako hiyo. Kwa sasa muda unasonga, lakini tunataka tuwape